Kama Mungu ametenda, kama Mungu ametenda, kama Mungu ametenda. Weka mikono juu. Wakati umeweka mikono juu, ninaona watu ambao wanavita kwenye boma walizoko, na vita hii bado haijadhihirika, lakini namuona mtu ambaye ana vita na mke mwenza, ana vita na mashemeji yake, na mume wake anapigwa vita ya chini chini na hajajua kwa nini. Ninaona baraka zilizo mbele yao na nyota zinazong'aa mbele yao, na kuzimu inasema tuinue vita, tuwazubaishe, tuwapunguzie spidi. Na kuna saa akimkumbuka huyo mtu anasikia kuumia, anasikia kuumia, anasikia kuumia. Kuna mzigo ameshaingiza ndani yake, asivuke, asivuke. Natamka kinabii huyo mtu ambaye na kila ukiingia kwenye maombi haswa anapigana wewe, anakutokea kwa njia yote, unashangaa tu vitu inatokea, inashangaa vitu inatokea, unashangaa vitu inatokea. Kuna kitu familia yako inabeba, kuna kitu unabeba ambacho ndicho kinachopigwa vita, kuna kitu unachobeba ambacho ndicho kinachopigwa vita. Kwa neno la kinabii na kuvusha huyo mtu na kuwekea ukuta na yeye, naweka ukuta na yeye, asizuie tena vitu vya familia yako, asizuie masomo. Namuona binti ya huyo mtu ambaye namsema anazuiliwa pia asivuke, anazuiliwa pia asivuke, anazuiliwa, anazuiliwa. Na kuna kijana mdogo wanamfuatilia, mdogo sana, wanamfuatilia eti waiba akili yake. Sasa nao natamka kinabii, natamka nguvu ya kinabii. Angalia maneno ya kinabii yalivyo na nguvu, angalia maneno ya kinabii yalivyo na nguvu. Nao nasema mtamkamata wa kijana, nao huwa kijana ni mwanaume, ni mtoto wa kiume, amebeba hati ya miliki, amebeba hati ya familia, amebeba hati ya familia. Rapa rika ramasaka ripapasaka ripapakoriama ripapasaka. Namwita huwa kijana, hamtamkamata, bado ni mdogo, anabeba hati ya familia, anabeba umiliki wa familia, ndiye atakayeweka jina la familia tena. Akili mnaotafuta kwa kijana hamtakamata, hamtakamata, hamtakamata. Weka tu mikono juu, kila mtu awe tayari. Sasa hii kuna nguvu ya kinabii inapita, kuna nguvu inapita, kuna nguvu inapita, kuna nguvu. Naweka mikono juu. Namuona binti, namuona binti ndani yake Mungu amewekea kitu, lakini naona roho ya umalikia ndani yake. Naona kuna dada anamtokea usiku, anamchukua, anamchukua, na hapendi kutumika kuzimu, lakini wanapambana naye, wanapambana naye. Naita nguvu za Mungu, hilo jina kuzimu, hilo jina kuzimu. Sasa moto unawaka, sasa moto unawaka, sasa moto unawaka. Mwachieni hilo jina, mwachieni huyo binti, mwachieni wa kijana, atoke kwenye madhabahu ya kwenu, atoke kwenye madhabahu ya kwenu, atoke kwenye madhabahu ya kwenu. Fire, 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 fire! Aya, kila nguvu, kila nguvu. Naona moto, naona moto, naona moto. Na neno la kinabii kufunguliwa. Weka mikono juu. Namuona mama na mume wanaomba wapate kazi, wanaomba wapate kazi. Na naona nyumba ya block, lakini kwenye hiyo nyumba naona madhabahu ya nyoka na mizimu ya hiyo boma. Na mwanzoni walikuwa na kazi, lakini sasa hivi kazi imekatwa, kazi imekatwa. Alafu naona mizimu ikiniambia tutawakomesha safari hii, tutawakomesha safari hii, tutawakomesha safari hii. Walijidai mpaka wakajenga nyumba hii, na hata hivyo hawajamaliza kila kitu, lakini tutapambana nao kuhakikisha kwamba mwisho wa maisha yao ni hapa. Angalia, natuma radi za moto mpaka nyumbani kwako. Kila madhabahu, kila madhabahu, ng'oka sasa, ng'oka sasa, vinang'oka, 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 vinang'oka kabisa, vinang'oka kabisa, vinang'oka kabisa, vinang'oka kabisa, vinang'oka kabisa, vinang'oka. Nyosha mikono yako juu, elekeza ulikotoka. Na kung'arisha kwa jina la Yesu, na kung'arisha kwa jina la Yesu, na kung'arisha kwa jina la Yesu. Hapo nyuma, hapo nyuma naona mapepo yakizidiwa yanatoka, yanapita, yanapita, yanapita. Kuna binti yule pale amevaa kofia, mwambie aje hapa, mwambie aje hapa. Huyo hapo, huyo hapo. Nyanywe, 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 nyanywe. Sogeza, sogeza. Naona, naona huyo binti hayuko hapo. Huyo binti hayuko hapo. Naona? Naomba mtu mmoja asimame hapo mlangoni asitimue mbio. Leteni hapo mbele. Leteni. Naona macho yake sio ya kwake. Na ana kitu kizuri ambacho anabeba. Lakini namuona binti mwingine nyuma yake. Wanapambana naye. Wanapambana naye. Mzuie, mzuie, mzuie. Si nimesema simama mlangoni. Si unaona sasa? Si nimesema simama mlangoni. Naona alivyokimbia. Nimesema simama mlangoni. Naona, rudisha. Nenda kachukue picha bwana na wewe. Changamka bwana. Kimbia basi. Changamka. Naona watu wanavyoteswa. Naona namuona mtu pale sio mtu.
Angalia alivyokimbia. Na amekimbia, naona amekimbia.
Umekamatwa?
Nyanyua mikono juu. Nyosha mikono ulikotoka. Majira kama haya, majira kama haya, unachotaka anza kumwambia Mungu. Unachotaka majira kama haya yatokee. Unachotaka now, now. Leta hapa. Madhabahu za kichawi na mtumikisha Ruti. Madhabahu za kichawi. Now, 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 now. Naona binti huyu sio mwanamke, wameshamchukua siku nyingi. Now, now. Naongea na madhabahu ya mizimu. Naongea na madhabahu za umalikia ndani ya Ruti. Naongea. Wenzako wote ambao wanakuja usiku kukuchukua, usafiri wenu wote unaotumia, madhabahu yako, madhabahu za umalikia, walikokufunga, eti usiwe mwombaji tena, eti usimpende Mungu tena, eti usiwe mwombaji tena. Leo nakuita Ruti. Hebu kila mmoja aseme Ruti njoo. Sema Ruti njoo. Njoo. Baharini njoo. Eh? Eh? Kwa nini mmemkamataje tena dada huyu? Eh! No! Moto unawaka sasa. Moto unawaka sasa. Mlimkamataje binti huyu? Mlimkamataje? Eh? Mlimkamataje? Mnyanyua mikono juu tumrudishe kuzimu. Huyu wamemfunga. Alafu usiku wanamtumia, wanaenda kuloga. Huyu hayupo. Sasa sikiliza moto unaokuja. Ropoka vitu vyote mlivyomfanyia binti huyu na mnakoendaga. Moja, moto unawaka. Moto unawaka. Yeah? Yeah? Nipe mic, nipe mic, nataka nisikie anachosema. Moto unawaka sasa. Moto unawaka sasa. Hebu nyanyua mikono sema Ruti tunakuita njoo. Sema kwa sauti njoo. Baharini tunakuita. Kwenye kona za barabara, makaburini, darini, barabarani tunakuita. Ndio, namuona yuko barabarani sasa na wenzake. Kwa damu ya mwana kondoo yuko hapa, lakini hayuko hapa. Anaua watu, anaua watu, anaua watu, na wako wengi, wako wengi, wako na wenzake. Kwa damu ya mwana kondoo anayekushikilia, Nakumbuka juzi nimesema kuna binti ametuma message. Wangapi walikuwepo? Alimtaja huyu dada, alimtaja huyu kwamba wanaologa, na yule amekamatwa, alichukua mahubiri ambayo ilirekodiwa mahali hapa, akawa anasikiliza, akadondoka kule mianzini. Sasa alisema, alimtaja huyu, na leo mnaona vitu halisi, nasema vitu vinatokea, na ngoja mtasikia alivyokuwa. Kwa damu ya mwana kondoo, Ruti naita moto, Ruti naita moto, Ruti naita moto, Ruti naita moto. Hapa umefika. Na wamesema wamekamata makanisa, wameteka watu, wameua watu, wamefarakanisha kila kitu. Nyanyua mikono juu nitenganishe mawasiliano yao. Kuna nguvu anamwongezea huyu. Sasa malaika moja anamuita, nakata mawasiliano ya wenzako sahihi. Nakata mawasiliano na TV zako zote unazotumia. Eh? Nakata hizo mawasiliano, mawasiliano ya TV, mawasiliano ya maji, mawasiliano ya fedha, mawasiliano ya usafiri, kusoma viganja, nguvu za kusafiri kutumia vidole, nguvu iliyoko kwenye macho, na kukata Ruti, Ruti, na kutenganisha na hizo madhabahu. Yes, ndio, na kutenganisha na hizo madhabahu, na kutenganisha na hizo madhabahu. Ndio, nimeshatenganisha na hizo madhabahu. Naita nafsi ya Ruti iletwe haraka hapa. Ruti, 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 umewekwa wapi? Umepelekwa wapi? Uko wapi? Uko wapi? Chooni. Kwa uko chooni. Unafanya kazi gani chooni? Ha? Umefungiwa chooni? Ha? Eh? Unafanya kazi gani chooni? Ha? Ha? Natuma malaika moja aingie kwenye hiyo choo. Aingie kwenye hiyo choo. Malaika moja njoo. Angalia, nimeita malaika. Unaona huyo malaika? Namtuma, namtuma, namtuma wa malaika. Namtuma. Malaika ingia chooni. Kamata nafsi ya Ruti. Angalia, kamata. Hebu sema fire. Rudia tena, sema fire.
Angalia malaika anaingia chooni. Ndio malaika, chambua nafsi ya Ruti. Rejesha hiyo nafsi. Angalia malaika wameshachukua nafsi ya Ruti. Inaletwa, inaletwa. Aya, malaika simamisha hiyo nafsi. Naona nafsi ya Ruti imeshaletwa. Nyie mliokaa ndani yake semeni mko wangapi? Sogeza, sogeza huko, sogeza huko mbele, sogeza. Nataka mseme, angalia nafsi ya Ruti imeshaletwa. Unaona malaika wameshaleta nafsi ya Ruti? Nyie mko wangapi kwenye mwili wake? Mko wangapi mliomteka?
Mm.
Mko wangapi?
Mm.
Sema haraka, sema haraka.
Mmoja.
Moja. Wewe ni binti, mwenzake ni mwanamke, ni mwanaume, ni nani?
Mwanamke.
Ni mwanamke. Uko wapi?
Mm.
Sema haraka. Unaona malaika amesimama na nafsi ya Ruti?
Ah, tuko barabarani.
Eh?
Mm.
Unamtuma barabarani.
Mm.
Anaenda kufanya kazi gani barabarani?
Anaua.
Anaenda kuua.
Mm.
Anaua kwa njia gani? Nakumbuka juzi alisema anaua watu. Anaua kwa njia gani?
Mm.
Anaua kwa njia gani?
Wanashikana mikono.
Wanashikana mikono. Wakishikana mikono nini kinatokea? Ajali. Wanaenda kuua wapi na wapi?
Mianzini.
Mianzini. Namkumbuka juzi, sijui nisome hiyo message muelewe vizuri. Eh? Natamani kama yule dada angekuja, yule mama aliyenitumia message kutoka Mianzini. Ilikuwa hivi, kuna dada tulimwambia dada huyu. Kuna mama alimwambia mwenzake kutoka Mianzini, naomba twende kwa Elisha Ngaramtoni. Akamwambia siwe na nafasi maana naenda kazini. Baadaye akamwambia nenda, ukifika rekodi mahubiri, wakati anahubiri niletee. Kwa alipo rekodi akapeleka. Alipopeleka akamkabidhi yule dada. Yule dada akachukua ile mahubiri, hajawahi niona, akaenda kwa mama mkwe wake. Akawa anafungulia. Mwenyewe kwanza alisikia uponyaji alipokuwa anasikiliza ile mahubiri. Lakini alipopeleka kwa mama mkwe wake, binti msichana mkubwa tu kwenye familia, nafikiri zaidi ya huyu, akamwambia zima simu, maana hiyo simu moto unawaka. Akamwambia kitu gani kinaendelea? Akamwambia zima hayo mahubiri, maana nyumba inawaka moto. Baadaye akamwambia wewe kula chakula hamna kitu. Lakini kilitokea akaendelea kusikiliza mahubiri. Kilichotokea akamwambia huoni moto unanitafuna? Akadondoka, akaanza kuropoka watu waliowaua, kila kitu na watu waliowakamata kwenye hiyo boma, na akamtaja huyu. Akasema kuna dada moja ambaye tunashirikiana naye yuko Losikito. Angalia Mianzini ilivyo mbali na Losikito, lakini katika chaneli zao wanaonana. Na kuna wachawi wanawakamata watu wao wanawatumikisha kuwatuma. Na anasema ameua watu wengi pale Mianzini, wengi wengi wengi. Na kwenye boma walioko amewafarakanisha watu, ndoa zimevunjika, hakuna raha. Yule mama atakapokuja nitawasiliana, atakuja kusema mwenyewe. Na akamtaja huyu. Huyu hatumfahamu yule dada aliyekamatwa, hatumfahamu, lakini wanafahamiana katika ulimwengu wa roho. Hata huyu hamfahamu kimwili, lakini rohoni wana mawasiliano. Na akawa anamtaja anasema huyu tumemfunga asiende tena kanisani. Na huyu dada akikuta gari yangu sasa hivi anakimbia. Angalia, nimesema anyanyuke pale, anatimua mbio. Sio mtu. Sio mtu. Nataka mseme mnaua wapi na wapi? Sema haraka. Natuma radi za moto. Natuma radi za moto. Haya, sema haraka. Mnaua Mianzini na wapi? Mnaua Mianzini na wapi? Eh? Mrombo. Kwa hiyo mnaenda mpaka Mrombo. Mnatumia usafiri gani kwenda Mrombo?
Tunaenda na kiti.
Mnaenda na kiti. Kiti cha kijiti au kiti?
Kiti.
Kiti, punguza kidogo. Kiti.
Mm.
Mnaenda na kiti.
Mm.
Kiti cha namna gani?
Mm.
Mnaenda na kiti gani?
Mm.
Kiti cha kukalia.
Mm.
Kwa hiyo mnasafiri na kiti.
Mm.
Hiyo kiti kiko wapi?
Mm, kwa nyumbani.
Iko nyumbani. Kwenye kiti mnakaa wangapi?
Wawili.
Wawili.
Mm.
Mwenzako yuko wapi?
Mm. Yule pale.
Yuko wapi?
Yule pale anakaa.
Anakaa.
Mm.
Hebu nyosha mikono huku tumteketeze huyo. Sema tunakuteketeza kwa damu ya mwana-kondoo. Tunamkamata mwenzake. Fire! Fire! Kufa! Teketea! Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ameondoka. Kazi yake tunakwisha. Na mnaondoka saa ngapi kuua watu? Mnaondoka saa ngapi? Sema haraka. Nipotezea time. Sema haraka. Moja. Sema haraka. Mbili. Haya, sema haraka, sema haraka, sema haraka, usinipotezee muda. Hapa kuna moto. Eh?
Mm.
Mnaenda saa ngapi kuloga?
Saa 6.
Saa 6 usiku. Na saa ngapi? Mrombo mmeoa watu wangapi?
Mm, wengi.
Wangapi mliua Mrombo?
Ah, magari mawili.
Magari mawili mliua Mrombo. Je, mnapita nyumba za watu kuweka magonjwa kwa watu?
Mm.
Mnaenda wapi na wapi tena? Eh?
Ah, tunavunja ndoa.
Mnavunja ndoa. Mnavunjaje ndoa? Sogeza huko mbele, sogeza, sogeza. Sogeza, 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 sogeza kwenye moto. Msogezane huko, msogezane huko. Sogeza. Unapoka haraka unanipotezea time. Unanipotezea muda.
Mnavunjaje ndoa za watu? Sikiliza, ndoa zinazovunjwa. Unashangaa tu mwanamke mtoto anakuita ni mchawi, au mume wake anakuita mchawi. Unashangaa vitu vimefurika. Mnauaje ndoa? Mnaendaje kwenye kuharibu ndoa? Sema haraka.
Tunasafiri.
Mnasafirije na kiti? Mnaingia nyumbani kwa mtu. Mkiingia mnafanya nini?
Tunawagombanisha.
Mnawagombanishaje? Kwa siku mnaweza mkaharibu ndoa ngapi? Kwa siku mnaharibu ndoa ngapi?
Haihesabiki.
Kama ngapi? Sema haraka. Angalia matatizo ya ndoa nyingi. Watu kuachika na kuachwa. Unashangaa kijana anamchukia mke wake, anaanza kuwa mvuta bangi, anatembea. Mkishaharibu mnatupia roho gani?
Magonjwa.
Magonjwa kama yapi? Sema unanipotezea time. Nina harambee hapa. Mnatupa magonjwa gani na magonjwa gani? Sema haraka. Haya, mojawapo ya magonjwa, sema haraka, sema haraka.
Mwenyewe anakuja kueleza.
Sema haraka. Sema! Na kutumia radi za moto kwenye tumbo lako, kila damu uliyokunywa, kila damu ulizolishwa. Haya, kabla hujafa. Kabla hujafa. Kabla hujafa. Wachawi waliowakamata wako kwenye anga ipi? Wako kwenye anga ipi? Wako kwenye anga ipi? Kwenye anga hii wako mianzini.
Hapo mianzini pale.
Ni wachawi, ni wanawake, ni wanaume ndio wanaowakamata nyie.
Wanawake.
Kwenye mnakuwa maagenti. Mmekamata makanisa? Sema haraka. Kamata makanisa? Wewe unapoongea na mimi pata ongea haraka haraka. Moja, natuma radi za moto kwenye damu ulizolishwa kwenye tumbo. Kwenye tumbo. Anasema mmekamata makanisa mangapi? Makanisa mangapi mmekamata meshaloga? Mangapi? Sema haraka. Kwa damu ya mwana kondoo. Kwa damu ya mwana kondoo. Na kutumia radi za moto, na kutumia fire, na kutumia moto, na kutumia fire, na kutumia fire. Unaona huo moto? Anaona moto. Sio, yani unaposema moto ni moto unatoka haswa. Mmekamata makanisa mangapi? Mmeloga makanisa mangapi?
Mengi.
Kama yapi? Wapi na wapi mlienda kwa makanisa hapa Arusha? Sema haraka usimpotezee time. Watumishi wangapi mliwateka?
Wengi.
Wangapi? Wangapi?
Jana.
Jana? Jana wangapi mliwakamata?
Wawili.
Wawili. Ni wawapi mliwakamata? Ni wangapi mliwakamata? Wangapi mliwakamata? Wangapi mliwakamata? Sogeza nimalize kazi yake. Sogeza nimalize. Sitaki unipotezee time. Na muda hapa tena. Njoo, njoo kwenye moto. Naomba mnyanyueni, nyanyueni, nyanyueni taratibu. Nyanyueni taratibu. Njoo kwenye moto. Haya, nakumaliza wewe. Nakumaliza wewe. Haya, hapa hapo. Lisha mwili. Pata adabu. Pata adabu. Wewe pata adabu. Si unaelewa? Si unaelewa moto ulioko mahali hapa?
Si Regina anakuja.
Nani anakuja? Siodi? Regina. Unaona? Anamfahamu mwenzake. Regina anakuja. Nakata mawasiliano na Regina. Na haribu barabara za Regina. Navunja njia za Regina. Regina anapopanda kwenye usafiri wa kiti, hicho kiti nachoma moto. Kila anga na sana kata. Regina nakupindua kabla hujafika hapa. Ruti mwachieni. Ruti hamtamkamata. Hebu kila mtu aseme fire. Hebu sema fire. Hata mtoto wako hujui. Kwenye boma aliyoko Ruti, nini mnamtumia afanye? Mnatumia afanye kwenye hiyo boma? Sema haraka kwa jina la Yesu aliye hai. Mnatumia nini afanye? Mnamtuma afanye nini?
Anawateka wengine.
Anawateka wengine. Ameshawateka wangapi? Ameshawateka wangapi? Ameshawateka wangapi? Come out. Ongea haraka kabla sijakuamuru mfe. Moja. Damu ulizolishwa na nyama ulizolishwa zinazokufa nguvu.
Si yule pale. Si yule pale amekuja.
Yupi?
Huyo hapo baba.
Kwa damu ya mwana kondoo. Mwili wa Ruti ni moto. Mwili wa Ruti ni moto. Nafsi ya Ruti imeshaletwa saa nyingi. Iko angani. Nimesubirisha malaika wasimamishe kwanza.
Anakunywa chai.
Mmekamata makanisa mangapi? Kwenye Yanga mmekamata makanisa mangapi?
Andrumeti pale.
Olrumeti sehemu gani? Wapi? Wapi?
Hapo shuleni.
Hapo shuleni. Mlikamataje madhabahu ya Olrumeti?
Sio mchungaji huyo.
Huyo mchungaji mlimkamataje? Mlitumia njia gani? Je, kuna wachawi huko kanisani?
Mliokamataje? Sema haraka. Mlimkamataje? Tuma radi za moto kwenye tumbo lake la uzao. Kitovu chake mlicholisha maagano. Angalia radi za moto zinapita. Navunja mikataba na maagano yote. Nang'oa nafsi ya Ruti, nafsi ya mapepo na majini iliyokaa kwenye mwili wake. Regina na utawala wake na anga zake, na kung'oa kwa damu ya mwana kondoo. Haya, mlitekaje madhabahu? Mliweka nini madhabahuni?
Sadaka.
Sadaka. Sadaka ya namna gani? Sadaka ya namna gani?
Tuliweka kwenye bahasha.
Na mkiteka watu wanakuaje kanisani?
Hawasikii chochote.
Hawasikii chochote. Wanakuaje?
Mchungaji anahubiri. Hamna kitu.
Hamna kitu. Watu hawaelewi chochote. Kwa wanaenda kufanya nini sasa kama hakuna chochote? Ndio furaha yenu kuzimu.
Haya, sadaka tunapeleka.
Mnapeleka sadaka. Sadaka mnapelekaje kanisani? Mnaendaje?
Tunachukua.
Mnachukua sadaka. Mkiweka sadaka inatokea nini?
Sisi ndio tunachukua baadaye.
Neno mnachukua hiyo sadaka baadaye. Inaenda kuzimu.
Inaenda kwa bosi.
Inaenda kwa bosi. Kwa hiyo inaenda kwa bosi. Kwa hiyo ni kiini macho inahesabiwa. Mko wangapi kwenye hii anga? Mko wangapi mnaokutanaga? Mko wangapi?
Wawili.
Wawili tu. Okay. Nyosha mikono nimalize. Unaeleweka kwenye moto? Hesabu mpaka 7. Kazi yako namaliza ndani ya mwili huu. Regina, ulikomfungia dada huyu mwachie sasa. Nao atangaza. Moja, hebu sema fire. Fire. Rudia tena fire. Fire. Ya pili.
Fire.
Ya pili sema fire. Naona huo moto nikisema 7 out. Kimbieni haraka sana. Kwa sababu Ruti leo hataondoka. Naona nafsi ya Ruti imeshaletwa. Naona imesema juu ya bati, malaika ameshikilia mpaka sasa. Taa nyingi imeshaletwa kutoka chooni. Ya tatu sema fire. Unaweza huo moto? Huo moto utauweza? Regina, madhabahu yako yote na uache na uchawi wako wote, damu mlizokunywa za watu. Naona Sumbawanga. Naenda Sumbawanga. Mmeenda kuchukua ni Sumbawanga? Naona Sumbawanga. Mmeenda kuchukua ni Sumbawanga? Mmeenda kuchukua nini?
Watoto.
Watoto. Naona naonyeshwa Sumbawanga. Mmeenda kuchukua watoto wa nini Sumbawanga?
Wachanga.
Watoto wachanga wanaozaliwa. Kwa siku mnachukua watoto wangapi?
200.
200. Watoto 200 unachukua Sumbawanga. Mnapeleka kwa mkuu wenu kama sadaka.
Wanaenda kuchinjwa.
Wanaenda kuchinjwa kama kafara. Hawa watoto ni sawa wanazaliwa au ni watoto ambao wameshazaliwa?
Wanazaliwa.
Wanazaliwa kabisa. Mnaenda kuchukua hospitalini au nyumbani kwa watu?
Nyumbani.
Angalia, unazaa mtoto anaharibika, unasema Mungu. Hospitalini au nyumbani?
Nyumbani.
Nyumbani kabisa. Kwa hiyo mnapita nyumba hadi nyumba. Kwa dakika kadhaa, kwa dakika ngapi mtakuwa mmeshapita nyumba 200?
5.
Dakika 5. Unaona? Yaani shetani hatumii masaa. Yaani na mkitoka hapa Arusha mpaka Sumbawanga mnatumia sekunde ngapi? Mnatumia sekunde ngapi? Masaa mangapi? Nikusogelee niache moto. Haya, sema haraka. Sa.
Mawili.
Mawili. Masaa?
Mawili.
Masaa mawili. Mmefika Sumbawanga. Mnachukua watoto. Na mnaweka watoto kwenye nini? Kwa nini mnaweka?
Kwenye ngazi.
Ngazi. Watoto 200. Kumbe tunazika gogo. Unakuja unazika mtoto, kumbe sio mtoto. Mtoto ameshachukuliwa saa nyingi. Na wapi tena mnaenda? Ninaona Tanga. Tanga kuna nini? Tanga kuna nini?
Si mkuu.
Mkuu ndio yuko Tanga. Kwa makao yenu yako Tanga. Nyosha mikono juu. Napambana na mkuu wako leo. Natuma malaika aende Tanga. Madhabahu iliyoko Tanga. Unaona? Yaani huyu anapopata shida huku kule wanapata shida. Sio Regina huyu ambaye ni msaidizi wake anapata shida. Sio mkuu wake anapata shida. Nyanyua mikono juu. Sema mkuu wa Tanga. Tuko kwenye madhabahu hii. Tunatuma radi za moto. Uko baharini. Watu waliokamatwa huko, akiwepo Ruti, tunatuma moto. Hebu sema fire.
Kitu kiharibiwe, kila kitu kidondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Woo! Madhabahu baharini napata shida, viti vya wakuu napata shida. Naona wasichana wengi waliokamatwa huko Tanga wamekamatwa chini ya bahari, majendi, na wengine wamelogwa wasiolewe, wengine wamekamatwa wasioe. Kwa nini? Kwa nini?
Mahusiano tunavunja.
Mahusiano mnavunja, mahusiano ya watu wakiwa kwenye mahusiano mnafuruga. Mnafurugaje? Mnafurugaje? Moto! Fire! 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 Madhabahu za kichawi navunja leo. Madhabahu za uwaji navunja leo. Madhabahu za kutoka usiku na kusafiri navunja leo. Kitanda cha Ruti mlichoweka maagano yenu, hicho kitanda kiachiliwe. Hicho kitanda kiachiliwe. Kwamba lituweka glinda tu nani? Hicho kitanda kiachiliwe. Hicho kitanda kiachiliwe. Kitanda chake kuna mizimu zimekaa. Kuna mizimu zimekaa. Na ndio maana wamemkamata, wamemfungia mahali. Hiyo mizimu navunja. Hebu sema fire. Unaona uchawi unaofanya kazi. Unaona? Alafu watu wanasema uchawi hamna. Angalia, watu wanauana, wanaharibiwa. Namuona binti ambaye wamemuua na harusi walishaoana na kijana, imekaribia wakamuua binti. Kwa nini mmeua huyu binti? Kwa nini mmeua huyu binti? Yaani harusi imepangwa eti wanamuua binti na amekufa ghafla. Kwa nini mlimuua? Kwa nini mlimuua huyo binti? Kwa nini mliua huyo binti? Na mpaka sasa hivi hajafa, anatumika, naona yuko katika anga zao katika ulimwengu wa roho, ni mizimu. Kwa nini mlimuua? Anaendesha gari. Gari la nini?
Nakubebea watu.
Unaona? Namuona binti ambao wamechumbiana na kijana, wamepanga mpaka mipango ya harusi, akafa ghafla. Alafu wamemchukua, waliona nyota yake inang'aa, wakamchukua kuzimu. Hata anaendesha magari ya kuzimu. Magari unajua ni nini? Magari ni vitu vya ajabu. Kuna watu wanakatiziwa maisha, wanasema Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Sio Bwana. Na ukifa kabla wakati wako unaenda kutumika katika ulimwengu ule mpaka miaka aliyokupangia Mungu. Wanafunga jela lako, unasubiri hukumu. Okay, na hesabu mpaka 7. Naelewa mko kwenye moto? Kwa Tanga ndio kuna mkuu wenu. Mianzini kuna makao yenu. Kuna nini mianzini?
Lazima. Si ndio tunaoga watu ama?
Ndio mnaua watu na mrombo. Kwa siku mnaua watu wangapi? Kwa siku moja mnaweza mkaua watu wangapi?
Moja.
Hivi mnawapuliza watu kwa hewa au kuna vitu mnaingiza? Mliowaingiza magonjwa ni wangapi? Sema haraka. Mliowaingiza magonjwa ni wangapi?
Oh, wengi.
Kama magonjwa gani mnaingiza kwa watu? Sema! Magonjwa gani mnaingiza watu? Magonjwa gani? Pressure, ukimwi, kansa, ni magonjwa gani? Sema.
UTI.
UTI. Ndio mnaingiza sana. Naona mapepo ya UTI ndio mnaingiza. Na mkiingiza UTI inafanya kazi gani?
Wananyonywa damu.
Wananyonya damu. Na magonjwa gani tena? Haya, nahesabu mpaka 7. Kusha habari yako. 1, 2. Sikia mzee. Wacheni. Naona nafsi ya Ruti imeshaletwa saa nyingi, imesema juu ya anga. 3, 4. Nini? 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 Hapa kuna moto, mwambie aje. 4.
Mkusi wapo.
5.
Wewe.
5 hiyo mkuu wako namkamata sasa hivi. Hebu nyanyua mikono sema hawakuu wa kuzimu tunawakamata saa hii. Warushieni moto, sema fire. Unaona mkuu wako amedondoka? Unaona mkuu wako? Unaona mkuu wako unayemtegemea? Unamwona anavyoungua moto? Mkuu wake namuona na garagara. Oroposaka, usafiri wa kitu waliokuja nao, usafiri wa farasi waliokuja nao, huo farasi na vunja vunja. Unaona mkuu wake anavyokimbia? Unaona anavyokimbia? Unaona anavyoingia baharini kama nyoka? Wewe umebaki Regina kwenye mwili huu na kutoa sasa hivi. 4, nikisema 7 unaona watu vya panga za moto. Wanipotezea time. 4. 4.
Anakuja.
4. 5. Kwanza utosi wa ruti mpaka utosi wa miguu. Unaona mishale naoachia? Unaona mishale naoachia? Unaona mishale naoachia? Unaona unaweza wa mishale? Mishale za Roho Mtakatifu.
Kwenye kichwa cha Ruti mpaka kwenye maziwa yake usiku mnaokumbatia kumalikia. Sasa mwili wake unatakaswa. Fire, fire katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ya sita, unaona malaika wa panga za moto? Unaona mkuu wake anavyotimua mbio? Unaona Regina anavyoteketezwa naye? Na muone huyu dada, yaani natamani kama ningekuwa na simu nimpigie yule dada yake. Kule alika anapata shida. Yaani ningekuwa na namba yake nipige simu msikie hapa. Kule Mianzini, huwa anaitwa Regina, yuko hoi. Yuko hoi, yaani namfungua yule anapata shida. Na yule akienda akiombea huyu anapata shida, maana ni muunganiko. Nitaomba Mungu alete huyo. Mtasikia vitu vitakavyotokea. Ya sita. Unaona? Unaona panga za moto? Kwanza nimeshikilia upanga wa moto kwenye kinywa changu. Nina moto kwenye sauti yangu. Kwenye macho yangu kuna radi za moto.
Wewe zuia radi hiyo.
Kwenye miguu yako
Wewe.
nizuie radi yangu. Kwenye miguu yangu nina jampia la moto na kisu ya moto. Chagua kifo cha kufa, kifo cha moto, cha rungu, cha radi za moto. Angalia, naita radi za moto ili kutetemesha nikuwe katikati ya tetemeko. Ya sita, nikisema saba, kusanyeni vitu vyenu vyote na ninawateketeza na punguza idadi ya majini duniani. Ya sita. Sema saba, fire, kwa heri. Salimia kwenu ikiwa majivu. Ruti sio mali yenu. Ya saba, toka kosha. Kwenye kitofu chake navua kila fadhi, navua kila damu ambao wamemlisha kwa damu ya mwana kondoo. 1, 2, 3. Pokea ufahamu wako. Malaika ulileta nafsi ya Ruti na hesabu mpaka 3, ingiza nafsi ya Ruti sasa na ufahamu wake. 1, 2, 3. Ruti fufuka. Pokea.